Laana ile laana mpaka inakukolea kijana, mara unaonekana unaokota makopo na chupa huko hivi na gunia lako unajaza chupa tu. Watu vipi, kawa mjasiri wa mali yule, unaokota machupa tu kazi yako, kwa kutumia tabia mbaya, tabia mbaya kuchukua watoto wa watu wa kike, halafu mtu akasema madege ya Mtume. Astaghfirullah, we UNAADABU wewe, UNAADABU lakini kijana wewe, anasema madege ya Mtume kibao. We wanawake unasema ndege wa Mtume we, hao umepata wapi ushahidi huu? Ukosefu wa adabu, watu wanafurutu ada. Jamaa anasema si madege hayo ya Mtume yamejaa hivi. Ujue watu tena washachanganyikiwa. Yale madhambi yakizidi mtu yanamtoa akili, yanamtoa fahamu. Namna hii hatari hii, mtu anapoitumia hali kama hiyo, tabia mbaya husababisha afya kuharibika. Kutumia wakati vibaya, wakati wa ibada uko hutumia kwa shughuli nyingine. Kijana anasikia adhana, yeye ndo anakokota mzigo, twende twende kwa huku. Twende. Watu wanaswali hivyo. Wakati mwingine mwanamke anakuwa na hisia kidogo, anaweza kuambia watu wanaswali, wache waswali, sio twende huku bwana nikachukue mzigo mie. Kwa sababu kuna vitu vina hisia, kuna vitu vina hisia. Lazima tu kama unayo hisia ya sehemu ya kwamba umezaliwa katika mishipa ya kiimani, lazima kuna mambo ya kiimani yanapotokeza unakuwa unashtuka, lakini unabaki tena kupuuza tu.